Tabora Saidi Nkumba amesema aliondoka CCM baada ya kukumbana na mizengwe ndani ya chama hicho na kuhamia Chadema, lakini hata baada ya kurejea tena CCM akakumbana na mizengwe na ndio maana akaamua kuhamia ACT Maendeleo. Nkumba ambaye amerudisha kadi ya Chadema hii leo ameahidi kuwarejesha wafuasi wake wote aliohama nao wakati wa harakati zake za kutafuta chama cha kukitumikia. James Range akiwa Tabora ameandaa taarifa kamili.
Saidi Nkumba ni mmoja wa wanasiasa waliozusha gumzo kubwa baada ya kuhamia Chadema kisha kurudi CCM, lakini hakuridhika na akaamua kutumikia tena ACT Maendeleo, lakini leo amerudi tena CCM.
Nilipoenda Chadema kwa muda, nilikwenda kuwasalimia watani wangu, na baada ya kuwasalimia viongozi wa kitaifa waliniita, tukakaa nao tukayamaliza. Nimerudi Sikonge, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Magufuli, sijatumika, nimeachwa. Sasa nataka niwathibitishie wananchi wa Sikonge, na nyinyi mnanifahamu, mimi ni Saidi Nkumba wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa leo wananchi wa Sikonge mkawathibitishie Watanzania kwamba Saidi Nkumba yuko CCM.
Baadhi ya wananchi wamemtaka Dr. Magufuli kushughulikia matatizo yanayowakabili wakulima wa tumbaku.
Imefikia hatua, kwa mfano, toka mwaka jana tumemwaga mbegu mwezi wa 9 mpaka kuja kuuza mpaka sasa hivi mwezi wa tunaenda wa 9 tunaenda wa 10 hatujapata pesa.
Kwanza afungue milango, makampuni yaingie kwa wingi ili ushindani wa kibiashara uwe mkubwa, maana makampuni yakiingia mengi kununua tumbaku nchini, mkulima atanufaika kwa sababu ushindani utakuwepo.
Hata hivyo, Dr. Magufuli akiwa katika ziara yake ya kampeni wilayani Sikonge anaahidi kushughulikia haraka tatizo la zao la tumbaku.
Tukijenga viwanda vingi vya tumbaku hapa hapa katika maeneo yetu, na kwa vile sasa hivi umeme upo, gesi ipo, thamani ya tumbaku itapanda juu. Wale matapeli ambao wanatuuzia bei ya tumbaku kwa kutunyonya watashindwa, kwa sababu sigara tutazitengenezea hapa hapa, tunakwenda kuziuza Ulaya.
Mgombea huyo wa CCM akafanya mkutano mwingine katika eneo la Ulyankulu palipokuwa na kambi kubwa ya wakimbizi wa Burundi. Hapa anawaahidi kuwapa uraia wale wote ambao bado hawajapatiwa hadhi hiyo.
Kwa hiyo yale yote yaliyopangwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kulinda haki zenu ninyi wananchi wa Bulyanhulu nitayasimamia ili muishi kwa amani, na ndiyo maana nataka kuwahakikishia wale ambao hawajapata uraia waliobaki, uraia unakuja mkononi. Wale waliopata uraia ninawapongeza kwa sababu sasa ni Watanzania halisi, wasiwe na wasiwasi.
Dr. Magufuli amemaliza ziara yake ya kuomba kura katika mkoa wa Tabora na anatarajia kuanza ziara ya kampeni kwa mkoa wa Kigoma. James Range, Azam News, Urambo, Tabora.